Na mkono na Benchikha. Yeye alikuja kumpa mkono mwalimu ikiwa ni ishara kwamba asante mwalimu kwa kuniamini, endelea kuniamini, muda si mrefu utaanza kula matunda yangu. Ndiyo tafsiri ya kile kitendo. Kwa hiyo sisi kama Lunyas Simba Sports Club hatuna wasiwasi na Fred Michael Funga Funga. Atafunga tu kwa sababu tumesharidhika na kiwango chake. Kinachokosekana ni ile final tu, maamuzi yale ya mwisho ya kupatia nyavu, lakini anafanya kazi yake kubwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani.
Bwana Kanuti kaweka tatu Putini.
Yes, Kanuti anaondoka na mpira wake hat-trick kwa mara ya kwanza. Mmezoea kumuona Kanuti anaondoka na kadi ya njano. Leo Kanuti anaondoka na mpira wake, alafu hat-trick yake ya kibabe. Na Kanuti, ndugu zangu, jiandaeni kushangilia magoli yake mengi, kwa sababu sasa hivi amebadilishwa majukumu, role kitaalamu wanaita. Ametolewa kutoka kwenye dimba la chini, amesogezwa juu zaidi. Na ndio maana ukiangalia kosa kosa nyingi za Kanuti anazifanya kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Mikimbio yake na hatari zake nyingi anazifanya kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Amehama Kanuti hivi sasa, anacheza namba 10 nyuma striker, na amethibitisha kwamba ni mtu hatari kweli kweli. Sasa leo amefunga hat-trick yake safi, hat-trick ya kwanza tangu amekuja Simba Sports, na wana Simba tumefurahia, lakini tutaendelea kumuona Kanuti anafunga zaidi kwa sababu anafika zaidi kwenye eneo la mpinzani, alafu ana uwezo wa kushoot from distance, kwa hiyo atafunga sana Kanuti. Yaani tunategemea kupata hat-trick yake nyingine hivi karibuni.
Tuone bishara nzuri kwa Kanuti ambaye mara mwisho mnampiga Horoya goli 7, alionyesha maajabu na akashinda magoli mawili.
Alifunga mangapi siku zile? Mawili eh?
Na moja la kigaidi kama aloshinda leo.
Mawili. Kwa muona amechukua.
Amempa Shemaloni.
Chukua ka. Unajua Kanuti sio mtu wa show off, show off. Kanuti. Sijui umeelewa eh? Na hata mpira wenyewe alifanya kukumbushwa na Shemalon, bana chukua boli lako, akachukua papa, hata picha tumekosa. Yaani Kanuti sio mtu wa maringo maringo kama mimi. Mimi kama ndo mimi nimefunga ile hat-trick. Kwanza dunia nzima wangejua. Ule mpira ningekabidhiwa katikati ya uwanja. Ule mpira. Yaani watu wote waone. Alafu ningetembea nao kwa madaha kutoka katikati ya uwanja mpaka hapa, watu waone nimefunga hat-trick. Sasa Kanuti sio mjivuni. Yaani mtu fulani yuko very cool. Kwa hiyo amechukua ule mpira akampa Shemalon, ataniletea kambini, shughuli imeishia hapo.
Bana, neno la mwisho kwa wana Simba kuelekea mchezo huu wa tarehe 2 Machi.
Wana Simba, hili limeisha la TRA, tujiandae na la tarehe 2 ya mwezi wa 3 Jumamosi. Jumamosi wana Simba tuna kazi kubwa, kazi ya kuipeleka Simba robo finali. Hatuna option nyingine yeyote siku hiyo zaidi ya kuipeleka Simba robo finali. Kila mwana Simba anunue tiketi yake, kila mwana Simba akate tiketi yake, kila mwana Simba aandae jezi yake nyekundu. Tarehe 2 tukutane Benjamin Mkapa. Hatutaki tu wana Simba waingie uwanjani, tunataka tujaze uwanja. Benjamin Mkapa inapaswa kujazwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwaombe tena, niwaombe sana. Hii ni timu yetu. Twendeni Benjamin Mkapa, twende tukaione Simba yetu, twende tukaishangilie timu yetu. Simba inatuhitaji zaidi katika mechi ya kesho kutwa. Twendeni wana Simba tukaandike historia nyingine.
Ruksa watani kuja Mkapa.
Wanakaribishwa waje muone mnyama anaingia robo finali ya 5.
Ukiungana nao kwenda nusu robo finali.
Kuungana na nani?
Na Yanga kwenda robo finali.
Kila mtu anakwenda mwenyewe robo finali kwa tiketi yake. Hakuna masuala ya kuungana ungana.
Semaji ni kwamba gari limewaka kwamba mtaendelea kufunga magoli mengi ama leo umepata mchekea?
Huyu TRA mbona amejitahidi sana, amejitahidi mno. Horoya alikufa 7 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo magoli mengi haya Simba Sports Club sisi ni maisha yetu ya kawaida mno. Kwa hiyo tungependa kuona mechi ya tarehe ya Jumamosi tarehe 2 tunapata mabao mengi, lakini hatuingii na pressure kwamba lazima tufunge magoli mengi. Jumamosi tunaingia na kazi moja tu ya kufuzu kwenda robo finali. Tukipata magoli mengi ahlan wa sahla, wana Simba tutafurahi, lakini lengo kuu ni kwenda kutinga robo finali.
Uwezo wa Jobe ndo ule ambao usemaji ulituambia, ama tuendelee kumpa muda japokuwa amefunga
Jwaneng kapiga mkwara.
Nani?
Jobe?
Jobe simuona bala lake pale. Afu na moja ameruka kama Cristiano Ronaldo. Ikagonga posti, ni hatari. Amekaa hewani kwa sekunde 17, cross ya Duchu. Kapiga ikagonga nani posti.
Jwaneng wamepiga mkwara eti wamekuja kufanya kile ambacho waliwahi kukifanya.
Mtoto mdogo yule Jwaneng Galaxy hawezi kutusumbua sisi hata kidogo. Timu inaburuza mkia huko kwenye kundi letu, hawezi kumsumbua mnyama Simba Sports Club. Jumamosi ndo watajua ameingia chaka la Simba. Na mwanetu ametuburudisha hapo japo kwa muda mfupi. Itabidi arudie tena nyimbo yake ne? Au washapepea?
Kula nyoya.
Hana muda wa kusubiri. Haya ndugu zanguni, tunamalizia malizia. Na mbona magazeti machache?
Simesema tusome habari za Simba.
Ndio.
Zipo chache.
Magazeti machache, naona matatu tu. Mwananchi, Raia Mwema na Mwanaspoti.
Simba halijatoka, Simba halijatoka.
Nchi na magazeti mengi, kuna Uhuru sijui.
Sports X halijatoka. Ndio yenye michezo hayo.
Na
Wameandika andika wa Jangwani.
hii hapa Mwananchi nasema hapa, Simba sio makini na waamuzi hawa. Sawa, tutakuwa makini na hawa waamuzi.
Gani hao?
Nadhani wametaja baadhi ya waamuzi eh? Yuko Daniel ni Lairea, huyu ndo anachezesha mchezo wetu wa kesho kutwa Jumamosi. Haina shida, sisi tumejiandaa vizuri kweli kweli na hatutegemei mbeleko ya mtu. Tutafanya kazi yetu na tutafuzu kwa uwezo na ubora wetu. Mara nyingine Simba kuivaa TRA Chamazi leo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports saa 1 kamili. Atakayehitaji tutaungana naye msafara moja kwa moja. Tukimaliza hamasa maduka mawili, tunakwenda zetu Chamazi kwenda kumalizana na TRA. Mwandishi amesema nizungumzie kuhusiana na hali ya kikosi. Kwa ufupi tu ni kwamba hali ya kikosi tangu timu imerejea kutoka Ivory Coast siku ya Jumatatu alfajiri, wachezaji waliingia kambini moja kwa moja. Tumefanya mazoezi jana, juzi na leo tunakwenda kwenye mazoezi mechi dhidi ya TRA, na mwalimu Benchikha ndiye atakayeamua nani acheze hii leo, kama ataamua kuweka kosi lile lile la mauaji, kama ataamua kuchanganya kuwapa nafasi wengine, yanabaki kuwa ni maamuzi yake, na sisi kama Simba.